Katika kumalizia khutba yangu, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa amekithiri mauti katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, haina budi kwa kila Muislamu kuikubali. Allah anatuonyesha dalili za kiyama. Wallahi kiyama kiko mbali, kipo karibu na sisi. Na kama kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu ana wasa'ata kahatayn. Kama alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama kubwa miongoni mwa alama za kiyama. Inachosikitisha leo kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni jambo hatari sana, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Waislamu, kama mnawaona Mayahudi na Manasara bado wanafanya juhudi iliyokuwa kubwa sana, bado wanatumia mali zilizokuwa nyingi sana, ni kwa sababu ili nyinyi Waislamu mfate mila zao. Wataridhia mpaka siku ambayo watamuona Muislamu hana utofauti na Myahudi wala Mnasara, watamuona Muislamu hana utofauti, labda huyu ni Mnasara au huyu ni Muislamu, bali wote ni kitu kimoja. Ndio siku ambayo watatulia nafsi zao, na ndio malengo yao. Makufar waga wana tabia fulani, wakienda kuzika msaraba na picha huo unatangulia mbele, kisha maiti yao inafuata nyuma. Leo Waislamu kawaida Waislamu tunaanzaga ni taratibu, hatuanzagi moja kwa moja, hapana, tunaanzaga ni taratibu. Leo Waislamu, hata mimi mfano natokea nimekufa hapa, jambo la kwanza kabla hata kunifumba macho yangu, Waislamu tulivyo, kabla kunyoosha mwili wangu, wataingia mtandaoni na kuanza kutafuta picha yangu kwanza, na kuanza kuisearch picha yangu ili waanze kusambaza mitandaoni, alafu tulikupenda lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda zaidi. Tunaanza taratibu. Na wewe ulijuaje kwamba Allah amenipenda mimi mpaka Allah kunichukua? Kwani Allah alipowaadhibu watu wa Nuh na kuwaua wote alikuwa anawapenda? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia mauti ya Firaun alikuwa anampenda Firaun? Lakini Waislamu wetu tulikuwa tunakupenda, lakini Allah amekupenda zaidi. Una uhakika gani kama Allah alikuwa ananipenda? Haikutoshea hiyo tu, kabla hata kukusanya vitu vya maana katika mambo ambayo yafungamana na jeneza, Waislamu kwanza wataanza kurushiana picha. Picha. Ustadhi Qudra, inna lillahi, tulimpenda lakini Allah alimpenda zaidi. Labda ingelikuwa mtu ukifa, watu mnaanza kufikiria, je, tumharakishe vipi akazikwe kama alivyokuja mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu kwanza maiti wameiweka ndani, wanaanza kutafuta picha, wamekosa picha mtandaoni, itafuteni albumu yake ya mapicha, tupige picha tutumane. Subhanallah, hiyo sasa ni afadhali. Mbaya zaidi wanapokufa wanawake, mbaya zaidi wanapokufa mabinti wa kike, ndiyo mtihani. Wallahi Waislamu tunazagaza picha ambazo mpaka hata hazifai ndani ya sheria ya Allah. Picha mwanamke amevaa jipeti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ili anatambua kwamba nilikuwa na posti lakini Allah hapendi, naonesha maumbile yangu. Lakini Waislamu, innal ladhina yuhibbuna an tasi'a alfahisha billadhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah. Watu wanapenda kuonesha mapaja za maiti wa kike, anampasia mwenzake naye angalie paja na mkono na kifua cha maiti wa kike. Yana maana gani ndani ya Uislamu wetu? Haikutoshea kuombea dua tu ili Allah subhanahu wa ta'ala awakhafifishie adhabu ndani ya makaburi yao. Lakini Muislamu leo anaposti kwenye Facebook, Instagram, wapi wapi, mwanamke mapaja wazi, mwanamke kifua wazi, eti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu hujra ad-dibb la dakhaltumuh. Min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala. Anasema Mtume, mtafuata nyenendo za wale ambao walikuwa kabla yenu, shibir kwa shibir na dhiraa kwa dhiraa, hata law dakhalu hujra ad-dibb la dakhaltumuh, mpaka siku ambao wanaingia kwenye tundu la mburukenge na nyinyi Waislamu mtaingia. Na sidhani kama haya kuna hadithi Waislamu wameipata kwayo, isipokuwa ni kupenda kuiga, na tunaiga kwa manasara Mayahudi. Na ndio tatizo la dini yetu Waislamu wa sasa, kusoma hatutaki, Kuanzisha mambo mapya katika dini ya Allah tunapenda.